Itwa khamsu salawati, kwa kusali sala tano. Kuna wengine ni sala nne, kuna wengine ni thalathu salawati, wanasali sala tatu tu. Yeye atasali dhuhuri na alasiri kwa sababu ndo yuko nje, zimempata huko barabarani, anasikia adhana au yuko na wenzake, basi amesikia na yeye ameingia katika kundi, ameenda msikitini. Akifika nyumbani isha hasali tena kwa sababu amechoka, na alfajiri ndo usingizi mtamu, hawezi kuamka. Kwa hiyo sala zake yeye tatu tu. Wengine sala zao mbili tu, asali ya dhuhuri na alasiri. Na kuna wengine sala yao ni moja tu ya dhuhuri, maana alasiri ndo wakati wa kucheza mpira, wakati wa kutoka kidogo kwenda kutembea huku na kule, kuenjoy nini. Na wengine hata hizo sala zote hasali, anasali Ijumaa peke yake, ndo sala yake. Utamwona Ijumaa alivyovaa kanzu yake nzuri nini na kwenda msikitini kusali. Akishamaliza Ijumaa basi tutaonana wiki ijayo sala. Kuna wengine hata hiyo Ijumaa hawasali, wanangoja mwezi kama huu wa Ramadhani, na sio wote, kumi la mwanzo tu lile anasali sali, akishachoka basi. Yani anasali kwa hawa ya nafsi yake zinavyomtuma akili zake na matamanio yake. Nenda msikitini ataenda. Sasa hivi najisikia kupumzika, atapumzika. Sasa hivi sijisikii kusali, hatosali. Anasali anapojisikia mwenyewe. Na kuna wengine hata hiyo Ramadhani pia hawasali, wanasubiri siku ile watu wamemaliza kufunga Ramadhani, siku ya Idi ndo wao husali sala hiyo peke yake. Misikiti ikajaa, Allahu akbar, Allahu akbar. Sala yao ni sala ya Idi, wakishamaliza wa ila liqa'in akhar, mpaka tutakapokutana tena Idi ya mwakani. Bado wote hao ni Waislamu. Kuna wengine hata hiyo Idi hawasali, wanasali mara moja tu katika umri, labda siku mzee wake amefariki, amebebwa kupeleka msikitini kusaliwa, na yeye ndo anaonaona haya, anaingia katika msikiti pamoja na jeneza la babake. Basi kabla alasiri labda watu wanasali ile sala ambayo itasaliwa baadaye, itasaliwa maiti ya babake, ndo na yeye anaiwahi, anasali siku hiyo tu. Akishamzika babake haonekani tena. Na kuna wengine hata baba zao pia wakifa, hata msikitini hawaingii, wanasubiri jeneza la baba yao nje ya msikiti, wengine walisalie. Huyu katika umri anaingia msikitini mara moja tu, sio kuja kusali, akifa kuja kuswaliwa yeye.